Wabunge wanaoishabikia klabu ya Simba wamesema vuguvugu kwa baadhi ya wajumbe wa bodi ya klabu hiyo kujiuzuru. Hatua hiyo inaleta matumaini ya kuijenga timu hiyo upya baada ya kukosa mataji matatu mfululizo kama ambavyo wanatueleza.
Ni kweli nimemwandikia mwekezaji wetu Bwana Mohamed Gulam Dewji Mo barua ya kumwomba kwamba nijiondoe katika bodi tangu tarehe 2 mwezi wa 6. Nimefanya hivyo kama sehemu ya uwajibikaji kwa namna ambavyo hatukuwa na matokeo mazuri katika takriban misimu hii miwili.
Sasa kwenye mpira huwa kunakuwa na changamoto, lakini binafsi nikiangalia ile kiu ya mafanikio kwa viongozi nilikosa sana kwa msimu huu. Lakini ukiangalia kiongozi kama amekosa hamasa yeye mwenyewe, na ukiangalia upande wa pili wa wenzetu wa Yanga, unamwona rais wa Yanga anaambatana na timu kila sehemu na kila wakati yuko active. Sisi kidogo kama tumelala hivi. Naamini kwamba labda wakati mwingine tutakuwa tuko imara zaidi na msimu unaokuja tutakuwa na Simba ambayo iko tofauti.
Sisi kama washabiki, hichi kitendo kinatupa faraja kwa sababu huu ni uwajibikaji. Unajua mpira kwa Tanzania, mpira hasa wa Simba na Yanga ni sawa na siasa. Baada ya siasa, baada ya dini, inafata Simba na Yanga. Kwa hiyo kama kundi kubwa la Watanzania linakosa furaha, ninyi kama viongozi ambao mmebeba dhamana ya kuongoza timu lazima mjitafakari. Na kwa kiasi kikubwa tunaona kwamba hili tatizo limetokana na uongozi, kwa sababu uongozi ndio unaosajili.